Habari zenu, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Pishi langu la leo ni makande ya mahindi mabichi, mahindi yaliyotoka shambani au mahindi fresh kabisa. Tutaanza kwa kumenya mahindi kama hivyo, baada ya kuyanunua au kuyavunja kutoka shambani. Tutamenya yote na mengine yalitoka kama hivyo, yana mapengo mapengo ya kujaa, sio mbaya. Okay, nikishamaliza kuyamenya kama hivi sasa, hapa nitaanza kuyapukuchua au kutoa hizo punje za mahindi kwenye gunzi, na nitatumia kisu, ndio inakuwa ni rahisi kutoa mahindi mabichi kwenye gunzi. Unaweza ukatumia mkono pia, ila kama mahindi yako ni malaini sana, unaweza ukawa kila ukiminya kutoa yanaweza kawa yanapasuka pasuka. Kwa hiyo unaweza ukatumia kisu kwa sababu ni rahisi na ni chap chap. Na makande yetu ya mahindi mabichi huwa ni rahisi sana na huiva kwa muda mfupi sana. Na baada ya kumaliza kutoa punje za mahindi, niliyaosha yale mahindi ili kutoa pumba pumba pamoja na vile vinywele nywele vya kwenye mahindi. Kwa hiyo kwenye kupika makande yangu nitahitaji maharage nusu, nyanya, karoti, tui la nazi, hoho pamoja na kitunguu maji. Kwenye sufuria nitaanza kwa kuweka maharage. Unaweza ukaanzia maharage au mahindi, yote sawa. Nitaweka na mahindi pia, yale mahindi mabichi, kwa sababu ni makande ambayo yanaiva kwa urahisi sana. Nitaweka karoti hapa sasa, nitaweka viungo vyote kwa ujumla. Na madam kama una maharage yako umeshachemsha, ni makande ambayo ni rahisi sana, yanaiva kwa muda mfupi. Nitaweka hoho, kitunguu maji pamoja na nyanya. Kama hivyo unavyoona ni chap chap, ni rahisi, yani haina ugumu wa aina yoyote. Nikishaweka kama hivi sasa, nitaweka na chumvi, nitaongeza na maji kidogo, kwa sababu maharage yangu kumbuka yalikuwa yana supu. Kwa hiyo nitaweka maji kidogo, nitafunika na nitaacha kama kwa dakika 15. Okay, baada ya dakika 15 sasa nitaweka tui la nazi kama hivyo, na nitachanganya au nitakoroga, na sikutumia mafuta kwa sababu nimetumia tui la nazi. Kwa hiyo nitachanganya vizuri kama hivyo. Kwa hiyo hapa tena baada ya kuchanganya nitaacha kama kwa dakika 5 tui langu liive. Baada ya dakika 5 kama unavyoona makande yangu ya mahindi mabichi pamoja na maharage tayari yameshakuiva. Ni rahisi na haichukui muda wako, kama ulivyoona ni haraka haraka tu na chakula kinakuwa tayari kimeiva. Usisahau kusubscribe kwa mgeni, kwa mwenyeji, usisahau kuacha comment, na kama umesubscribe usisahau kubonyeza kengele ili nikitupia video mpya uwe wa kwanza kutaarifiwa. Nawapenda sana. Kwa wageni, ukipenda video zangu usisahau kusubscribe. Bye bye.